Oh, ndugu zangu mnaonifuata katika sheni yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha, tunawasalimu tena, tunasema shalom. Ni Reverend Pasteur Noire Justin katika kipindi cha mashauri, mafundisho pamoja na mahubiri. Na leo tulipenda tujifunze katika kitabu cha Mithali, kama siku zimekwisha. Ni kitabu kinajaribu kufunua, kufichua hekima ya Mungu juu ya watu na hekima inayoongea, inayofunua, inayoshauri na kuwaelekeza watu wa Mungu. Na Mithali 8 mstari wake wa 10 nasema hivi: Préférez mes instructions à l'argent, muipende mielekeo au mashauri yangu kuliko pesa. Ni kama Mungu anaongea kwa wanaye, anaambia wateule, anaambia watu waliomwamini, anaambia viumbe vyake wanadamu, muipende mashauri kuliko pesa. Watu wengi wanapenda pesa, wanapenda wajipatie vitu haraka haraka, lakini hawako tayari kufata kitu kinaitwa mielekeo, mashauri, kuandaliwa, kutayarishwa, kuelekezwa. Na pale pale 10 nasema muipende pia sayansi. Sayansi maana yake ujuzi, kufundishwa, kueleweshwa, kufahamishwa, kuliko dhahabu ya samani. Mtu kuliko achague dhahabu ya samani, afadhali awe na elimu, aelimishwe, ajue, awe na ujuzi katika mambo tofauti. Itamfanya afike mbali kuliko kupata dhahabu ya muda kitambo. Na mstari wake wa 11 nasema car la sagesse vaut mieux que les perles, elle a plus de valeur que tous les objets de prix. Sababu hekima ni zaidi kuliko vitu au mavazi ya samani, na hii ina thamani kubwa kuliko vitu vyote vya bei. Hekima inatoka kwa Mungu, na hekima huja kwa kumjua Mungu na kutembea pamoja na hekima inakomaa. Na wakati inakomaa hii hekima inamfanya mtu awe mtu mzima, inakuwa chanzo cha baraka yake na chanzo cha yeye kufunguliwa milango na kwenda mbali. Pia inamtayarisha zaidi kuwa na ushirika mzuri pamoja na Mungu. Hekima inamjenga mtu, hekima inamfanya mtu awe mtu mzima, hekima inampa mtu mawazo ya mtu mzima, inafungua milango ya mipango ya watu wazima. Hekima inaleta amani kati ya wanandugu. Hekima haibomoi, lakini inajenga. Na hekima hii hupewa watu wanaokomalia ushirika pamoja na Mungu. 11 nasema la sagesse vaut mieux que le perle, elle a plus de valeur que tous les objets de prix. 12. Moi, la sagesse, j'ai pour demeure le discernement et je possède la science de la réflexion. 12. Mimi hekima ninafanya makao yangu katika kupambanua. Hekima haijibii haraka haraka, haina pupa ndani ya vitu, inakaa kwanza, inacheua, inachunguza, inapambanua. Hekima ina muda wa kunyamaza na kujifikiri. Ni hapo mtumishi wa Mungu Salomo anasema, na hii imejichukulia ujuzi na kufikiri, ujuzi na kutafakari. Ni hiyo imejichukulia hekima, imechukua hivi vitu viwili, imependa vitu hivi viwili. Inasema ina makao yake katika kupambanua na imejichukulia kujua au ujuzi. 13 nasema hivi, kumwogopa Mungu ni kuyachukia maovu, kiburi na majivuno. Hiyo ni njia ya maovu, na kinywa kinachonena hila. Tazama kile ambacho Mungu anachukia. Mpendo unayenifuata, nilipenda kuongea pamoja na wewe. Usijivunie kitu chochote kile wakati haujapenda kutembea pamoja na Mungu. Kutembea pamoja na Mungu inaleta kitu kinaitwa hekima, na hekima inatoka ndani ya kuwa rafiki ya Mungu. Kuwa rafiki ya Mungu, kumjua Mungu, kuwa pamoja na Mungu. Hii ndio inafanya hekima ikomae.
Kuamua kutembea pamoja na Mungu inaleta hekima katika maisha ya watu wa Mungu. Kukwepa na kukimbia maovu inamfanya mtu ajue siri za Mungu na aangaziwe maisha yake, inampandisha kukimo cha kuwa mtu anayejaa hekima. Na anasema hivi, hekima ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote vyenye bei kubwa. Hekima ina bei kuliko kila kitu. Sasa kumjua Mungu na kutembea na Mungu vina bei kuliko kila kitu. 13 tunasema hivi, kumwogopa Mungu ni kuyachukia mabaya, kiburi na majivuno na njia za mabaya. Mpendwa unayenifuata, jikaze, utukamate hatua ya kutembea sawa gisi Mungu atakavyo na kuepuka aina yote ya kutamani dunia, sawa vitu vya dunia vinapita na mambo yake, lakini tumuite Mungu na mtafute Mungu, mwambie Mungu, nahitaji hekima yako iambatane pamoja na maisha yangu, ili mimi nipate kukufahamu na kukupambanua zaidi kwa lile na lingine ulilolipanga juu yangu na juu ya mazingira. Asante sababu unanisikia, naamini utachagua hekima kuwa chanzo cha maisha yako kuliko vitu vya samani. Mungu akubariki. Amen.